Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Doris Wanja kutoka Kenya Meru. Hii ni mara yangu ya 9 niingie katika kanisa.
Mara yako ya 9 kuja hapa.
Ya 9.
Karibu sana.
Na Mungu amenitetea sana sana.
Ndio.
Sababu nyumbani kwetu watu ukiwa unaoreka unafukuzwa.
Ukiolewa unafukuzwa na mume.
Sasa sister yangu akaolewa akafukuzwa kwa mboma. Mimi nikaolewa na harusi nikafukuzwa. Kijana yetu akaoa akafukuza. Sasa sisi sote tulikuwa tunakaa hivyo. Sasa tukarudi kwa mama. Mimi niliporudi hapo nilikuwa nimeokoka peke yangu. Sasa ni hali ya kung'ang'ana kwenda kutafuta watumishi. Nimeingia mali nyingi sana, nitaenda kwa haraka. Lakini mara ya mwisho mimi nilikuwa mgonjwa sana kwa kitanda, nilikuwa nimefura hapa na hapa. Nikaambia Mungu wewe nichukue ama uniponye, sababu sasa tuko katika hali ya kuisha. Wakati hiyo mwaka sister yangu mkubwa akarudi kwa bwanake akaaga. Tukakakaa mamangu, babangu akakaa akaaga na pressure. Mama akaaga na pressure ya kuteremka. Sasa nikaangalia nyuma yangu, nikaona sasa ni mimi nimebaki. Sasa ni mimi nashughulikiwa. Sasa nikaanza kuomba sana sana. Hakuna mali sijaingia, lakini sijaingia kwa waganga. Mungu akanisaidia na akalilia roho yangu. Nikiwa nimelala kwa ndoto, nikaambiwa fungua simu. Sasa sikuwa nafungua na sikuwa na simu, nilikuwa na kabambe. Wakati ninunua simu hii za digital, Mungu akanisaidia. Nikanunua simu hii kubwa. Nikaambiwa usiku wa manane nifungue simu. Kufungua nikakutana na pastor. Na sikuwa namjua, sikuwa na naona hati hakuna mtu kitu najua.
Ulipofungua simu ukakutana na pastor gani?
Nikakutana na wewe.
Na mimi? Kwa simu hapo.
Kutoka 2019.
Sawa.
Sasa kutoka hapo nikakufuatilia miaka 3. Mwaka wa 4 ukakuja kwa ndoto, ukaniambia tuende na wewe tukajenge kanisa, nikakufuata. Tukajenga kanisa ya ile kuna pali panapandangwa maua, hiyo michuma. Ukaweka michuma mingi chini, ukaniambia sasa tujenge kanisa, tukaanza kujenga. Wakati nilikwambia hebu nikatafuta washirika wa kuingia kanisani, wao ukapotea. Hiyo siku ya kwanza. Siku ya mbili tukakutana na yeye kwa street kama anaenda. Akaniambia pokea uponyaji, akanigonga hapa na hapa. Hiki Wewe ukanigonga hapa chini ya matiti.
Akakugonga wapi? Chini ya matiti yako?
Kulikuwa na kitu imefura sana.
Na kipindi hiyo ilikuwa kina kitu imefura kwa matiti yako?
Imefura chini ya matiti.
Chini ya matiti.
Na ingine kwa umbavu. Sasa ukanigonga, nikakukimbiza kwa street sikukupata, tukakosana.
Nikaenda.
Haya, siku ya tatu tukakutana tena, ukaniambia wewe tuende kwangu tukatembee. Sasa tukakuja na wewe, tulipofika pale kwa mlango nikakuta wasichana wengi wamevaa nguo za blue na white. Ukaniambia huku hatuingiangi kama mtu hajaoga mikono. Wakanipea sinki nikaoga mikono. Nilipooga mikono nikaingia. Nilipokataa kukuja hapa nikazuiwa. Nikaambiwa muone kwa umbali. Na ukimuona kwa umbali usikize tu mambo ya madhabahu utafaidika. Nikatosheka nikakaa huko. Kutoka siku hiyo mimi sijasoma sana sababu kwa tu hiyo maneno nimesikia iko hivyo. Nimekimbia kwa haraka. Tumepitia mambo magumu sana, hatukusoma. Babangu kwanza alianza akapotea miaka 21, alafu akarudi tena. Sasa tumepitia mambo magumu sana sana.
Sasa baada ya hapo ulikuja hapa?
Sasa nilipokuja hapa nikakuwa mimi sijasoma, kijana wangu amesoma.
Sawa.
Tukakuja na kijana yangu, yule mwimbaji anamjua. Tukakuja na yeye. Tulikuja siku tatu mbili mbele, hatukuwa tunajua njia, tukakuja na simu. Tukaingia migration tukafanywa, tukakuja hapa tukakuta watchman, tukakuja Wednesday siku ya matamko, akatwambia mgoje saa 9. Tukagoja. Wakati tuliingia tu mtumishi akatoa unabii wa kusema kuna mtu aligongwa na sandaka yake kwa madhabahu na anatoanga harufu isiyo mzuri. Mimi nikatokea, nilikuwa mimi. Wakati nikadondoka chini. Kutoka hapo Mungu akaniponya ni yeye kufura tumbo
ile vimbe imeondoka.
Sasa imeanza kuondoka. Mimi nikaenda sasa nikawa mwenye barabara. Siku anauliza mtu, lakini tunakula kila mara tatu tuingia na watoto wangu. Sasa nikachukua msichana pale ameolekwa alikuwa kwa mateso. Na yeye nikamleta. Wote Mungu amewahurumia na wametetea sana. Tuliponanisha tu na Mungu katika hii madhabahu, ndio nasema hivi kitu kimoja, mtumishi niruhusu.
Wewe usiwe mtu wa kurandaranda kwa manabii. Tulia hapa. Ile mambo iko hapa. Kama hamna macho, Mungu awape macho. Si tunasikizanga Mungu kupitia mitandao sababu ya gharama. Kutoka Meru kuingia Nairobi ni masaa 5. Na kutoka
Kutoka Meru, ni Meru ya Kenya, sio ya hapa, sio ya hapa kwetu.
Meru ya Kenya, si hapa kwenu. Tunaingianga kutoka Meru yetu tunatokanga kuingia Nairobi ni masaa 5.
Masaa 5 kutoka Meru kuingia Nairobi.
Unachukua gari ya Namanga unapitia unaingia mpaka Namanga. Tunarara, tunaranga, tunatumianga pesa mingi lakini hatujali. Heri utengeneze chama. Sasa kama mimi nitengeneze chama yangu ya kujanga hapa. Chama ikikuja tu hiyo ni ya kuja hapa, hata kuwe nini. Lakini wakati nimejitolea kwa Mungu, yale nimeona hata siwezi kuambia leo iishe. Nitawaambia tu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulikaa hivi tu, mama akaanza kunichukia. Si mama saa ameaga, alikufia kwangu, baba alikufia kwangu, msichana mkuu huyo mkubwa kwangu alikufia kwangu. Sasa nikauliza Mungu, si wewe Mungu unakuanga na hotline zako na shetani nake akona zake. Si ndio mtumishi alikuja kwa ndoto? Sasa hii mjue ni hotline. Bwana Yesu asifiwe. Sio laini ya tini ya kungoja, hapa ni hotline. Bwana Yesu asifiwe. Ili inasikika kwa haraka. Wakati nilikuja hapa, nilikuwa maskini sana, niwaambie watu wa Mungu. Sasa nikaenda kwa hiyo umaskini wangu, tukaenda tu pole pole. Tukaambiwa kanisa inajengwa, sikuwa na pesa, lakini kwa roho ninalia. Naambia Mungu usinikutolee. Sinikutolee. Sasa tukazunguka na kijana wangu, chama ilipokuja na pesa tukazunguka na tupesa kidogo. Tukaenda kwa Ecobank, nikaweka mara ya kwanza. Weka mara ya kwanza, Mungu akanisaidia. Kazi yangu ikaanza kuinuka. Nikaona kwa akaunti yangu niko na milioni 1 ya Kenya. Na milioni 1 ya Kenya ni pesa mingi hapa kwenu. Nikachukua gari mzee ambayo ilikuwa imechotewa, sababu nilikuwa na shida ya gari ya kufanya kazi. Kuchukua ile gari, kitu kingine watu wa Mungu uwe na siri na maneno yako. Usikae kwa watu kuropoka kuropoka. Mimi nikaa mtu wa kuropoka sababu nimeanza kushindaniwa. Nilikuwa na ujinga, sikuwa najua niko na maandui. Nikamwambia naenda kununua gari. Sasa nikanunua, nikaenda kwa banki nikapewa karoni kadogo. Nikachukua ile gari mzee. Nikaenda, ilikuwa cover board. Nikaenda nikatolewa cover nikawekewa michuma. Mbele ya gari ifike kwangu, inifikie, ilingogewa na kuru ikaisha kabisa. Ikaisha.
Ikagongwa.
Ikagongwa na ingine. Ikaisha kabisa. Kwanza upande wangu ilikuwa imeshikana na bond. But
Na ndio ilikuwa first time upate hiyo gari.
first time. Na mimi sikuwa, siku hiyo nilienda shule. Huyu msichana aliaga aliniachia watoto wadogo. Sasa nilikuwa naenda mkutano wa mtoto mmoja kwa sekondari. Siku hiyo nikaenda mkutano, ngali ndio iligongwa. Sasa mauti ikaniepuka. Nikaambia Mungu asante. Ngari ikabebwa na insurance ikatengenezwa kwa mwezi.
Lakini umesema ni kwa sababu ya mdomo kusema naenda kununua gari.
Sasa ikachukuliwa na insurance ikatengenezwa. Ili ikarundi, ikawa baraka ambayo sijawaambia saa hii. Hiyo ngari kwenda miaka 4 nilipata faida ya milioni 3 na nikalipa ile karoni.
Hongera sana. Kenya money.
Kenya money sasa.
Hela nyingi.
Na nilikuwa tu nahudhuria hapa. Kama ni wakati wa ile majini mahaba ilikuwa tulikuwa nayo, na nikakuja kwa hiyo ibada ya mizimu nilikuja, ya marango ndio nitawaambia ikiwa ya mwisho. Nimekuja ibada 9, 8 zile mtumishi tunafuatana tu kwa simu lakini tunakuja.
Amen.
Sasa nilipokaa Mungu akaniambia nitakupea gari mpya na pesa ngapi? Sasa nikamwambia gari mpya milioni ya Kenya ni 5.1 cash money ya Kenya. Nilipokaa kwa sababu ya kukaa ni kwa YouTube na kuomba, na yule mama mwingine anaombanga hapa, sijui vile huyo mtumishi sijui mnamuitanga, wakati mimi anaombanga mimi nasikia nikiwa chini kabisa. Sikio akaomba.
Anaitwa Nabii Lucky. Ndio.
Sasa tukaomba na yeye. Mungu akanipa ufahamu. Akaniambia ukichukua kwa account uchukue milioni zingine 2, si utanunua gari mpya ambayo haijakaliwa na mtu. Sasa nikaendelea kung'ang'ana. Ninakuja hapa tu. Hata nikipata tu pesa kidogo naruka hapa tu. Sasa nikakuja tena nikaendelea. Ndio nienda pale kwa Isuzu Kenya nikanunua gari haijakaliwa na mtu. 5.1. Bwana Yesu asifiwe.
Gari mpya. Hongera sana mama.
Kama niko na hiyo gari mpya na nimenunua mashamba mbili.
Shamba mbili.
Shamba mbili.
Twende.
Na hiyo nimejenga ni ya 3. Wakati nitakuwa na wakati nitaonyesha picha zangu zote vile Mungu amenitendea kupitia madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Na ni kwa muda mfupi. Unasikia iliitwa hotline. Hii ni hotline. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu asirandarande, usiende kwa mambo mengine. Hata ukisikia mtu ana unabii wake pale, kwanza muache. Wewe kaa hapa na usikize ile pastor anasema, usikize madhabahu, achana mambo mengine. Madhabahu ikisema nao ni kutoa, wewe toa. Madhabahu ikisema ni kufunga, wewe funga. Wewe sio kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambia watu wa huku, haki mkijua kitu mko naye, hamwezi cheza. Si tunatumia gharama mingi kuingia hapa, lakini tumejitoa na Mungu ametuonekania sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kijana yangu anamjua yule, alikuwa mtu wa bangi wa kujidunga, lakini nikiwaambia saa hii Mungu amemtetea. Sasa ni kijana mzuri, ukimwambia kitu anasikia, anaenda kazi, anarudi, tunaongea, tunasikizana. Sababu nyumba yangu ndiye peke yangu, sina kijana mwingine.
Hebu mpe Yesu makofi kabisa.
Kitu ya mwisho, wakati nilikuja hapa kwa Marango, si tuliambiwa mambo ya Marango, ndio sikuwa nikiwa nimedondoka nikiwa pale. Sasa kulikuwa na kitu nakuja kunilisha vitu nikiwa nimelala. Hiyo kitu ilikuwa inaguruma kutoka hapa kutoka hapa. Ikienda kwa daktari haipati kitu. Lakini siku ile nilikuja nikaondoka pale, kuamuka mtumishi akaongea akasema tuwe na dhabihu ya Marango. Si ndio tulikuja tena?
Ndio.
Hatuchokangi, tukakuja tena. Niwaambie watu wa Mungu, Mungu amenitetea. Sasa niwaambie aje? Hata nikae hapa kusema haitaisha. Hata mzee nimepata. Bwana Yesu asifiwe.
Hata mzee amepata.
Nimepata. Na nitawaletea. Bwana Yesu asifiwe. Sina maisha.
Nisaidie kusimama umshangilie Yesu Bwana. Piga makofi yako Bwana. Ha, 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 ha. Oh, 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 oh. Piga makofi ya shangwe. Ya, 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 ya. Ni Mungu anafanya au sio Mungu? Sikiliza hawa wanavyoshuhudia, ile nguvu iliyowasaidia wanavyoshuhudia, na kama uko tayari na wewe hiyo kitu inakuja huko. Inakuja huko. Inakuja. Unanielewa kitu nasema? Siku ya juma ngapi hapa nilisema hivi, kuna watu wengi wametendewa vitu hawataki kushuhudia. Nikawaambia hivi, kuna watu kutoka nje watakuja kushuhudia. Nilisema sijasema? Ndio wanaanza. So mmemsikia na ndugu yangu mzee wa kanisa hapa Prosper. Si ameshuhudia na mke wake hapa? Ni matendo makuu au sio matendo makuu? Sasa wewe fikiri hii familia ilikuwa wanaolewa wanaachwa. Wanaolewa wanaachwa. Mikosi mwisho anaumwa. Anamuona picha ya Sumbe anakuja, anakwenda kumgusa huko. Mara tukutane kwenye street za kwao huko, mitaa ya kwao huko. Alafu ananitafuta anipotea. Hiyo yote ilikuwa Mungu anaanza kumtafuta kwa sababu anaanza kujua connection awe na nani. Sijui kama unanielewa. Sikiliza wana wa Mungu. Ukikaa kwenye hii madhabahu, kwa nini nasemaga mimi siamini mtu asilimia, nakuamini 75. Unaelewa? Alafu wewe hutaki kuelewa.
Kama mimi nakaa 75% roho yangu namtaka Mungu, alafu wewe unatakaga nani? Aliyeniita mimi ndio namtaka yeye, alafu unakuja hapa unakuwa connection na nani? Hawa watu hakuna mtu aliyeniunganisha nao kusema nenda Sumbe atakutana na wewe. Amekutana na neno la Mungu. Anakuja anakaa hapa, wanaenda Kenya tena kwa shida, nauli ni shida. Si umeelewa alivyoeleza eh? Na mimi ndio mara ya kwanza namuona, kumbe amesema amekuja mara 8. Mara 8. Ndugu zangu, ngoja nikwambie, kuna vitu nawaambiaga kama siri, wewe hujaelewa. Kuna siku sitaongea, lakini nikakwambia utakuja kutafuta clip hizi. Siku inakuja. Siku inakuja. Watu wangejua saa ya ushuhuda ni Mungu mwenyewe ndio anapokeaga utukufu. Hakuna mtu angebaki na udhaifu wake. Maana watu wengi wangefikiria huyu anatoka mbali kwa sababu alikuwa na hela. Umesikia maisha. Watu wanaolewa wanaachika. Unajipendekeza kwa mume hata ufanye nini, shomo, nafukuzwa. Lakini akachukua simu kuangalia, akakutana na mtumishi wa Mungu. Oh, nimwambie Mungu, ni nani angenitambulisha kwenye roho za watu? Nani wakati wengine walinitakia mabaya? Leo Mungu anachukua sura yangu anaenda kusema na watu wenye shida ambao hata siku moja sijawahi kufika. Alafu wewe unayefika hapa ukiniangalia unanihukumu tu. Unafikiri utabaki salama, my friend?